Unakutana na someone, hmm? Anaanza kukwambia, "Nilikupigia kwa ile namba, hii namba, kwani nikuulize?" So peshe peshe, rafiki yangu, ni hivyo kulikuwa jana. Ya, si uliona hiyo cheating fainacholi bill venye ilikuwa? Wewe ulisoma, si ndio? That's why as Gen Z tunasema we reject this cheating fainacholi bill. We say no to this cheating fainacholi bill as Gen Zs. Hey, hey, wait, wait, wait. Beshte yangu, ona huyu. Imagine, you, please, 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 just stand where you are. Don't you ever come near closer to us, as Gen Zs. Wewe ni kijana mtoko na unasema yes to this cheating fainacholi bill. Who are you? Kwanza tunakuunfollow wewe. Eh? Kila mtu anakukataa saa hii. Hakuna mchezo. Ukifanya mchezo tuna... Eh? We all know. Hmm? You are running away. You are a wanted woman, a wanted man. Sorry. Eh? Tunajua wewe ni wanted man. You are running away from your mother-in-law. Hmm? You are running away questions from your mother-in-law. Hmm? We all know you are a wanted man by your mother-in-law for cheating his baby girl, his beautiful girl, his beautiful daughter. For cheating his beautiful daughter with his best friend. Unacheat aje mtoto ya mama mkwe wako na rafiki yake? Eh? Hiyo ndio tunasema mnajiongezea gharama. Unacheat aje mtoto msichana ya mama mkwe yako na best friend wake? Just jamani, hey, just imagine. We all know unatafutwa na mama mkwe akupeleke jela, eh? Kwa kesi ya kumcheat mtoto wake na kumshoot mtoto wake na mambo ya uongo, eh? Na kumshoot mtoto wake moyo direct, hmm? Na kumfanya mtoto wake akonde kimakusudi juu ya stress ya wewe kumcheat. Unamuua mtoto wake kimoyo bila yeye kujua. Hiyo ndio kesi unaenda kujudgiwa nayo. Na sisi tunajua venye wamepanga, as Gen Z tunajua venye wamepanga kukumaliza. Hmm? Hata sisi tunafurahi venye wewe unafurahi venye sisi tunapikwa huku, eh? Hmm? Na wapoa wetu ati kwa sababu tunavumilia na wewe unadhani wanatutesa. Sisi tunavumilia.